Nilikupenda sana. Nakupenda hata kuliko Zuu wako. Jina lenye baya. Zuu nuclear. Unanifanya mimi.
Ana, umelewa, acha kujaibisha.
Wewe ndo unajaibisha kono mwanamke wako. Mimi sina nini ambacho mwanamke wako anacho kiasi kwamba utake mpaka kumuoa.
Nifanye nini sasa? Siwezi kuendelea kukaa tu nimerelax. Natakiwa niendelee kufanya mazoezi ili niwahi kupona.
Mbona kama unajiumiza? Kama bado una maumivu Alvin, usijilazimishe.
Mwacha, siwezi kumwacha kabisa, siwezi kumwachia ule Zuu mwanaume wangu mimi. Nitampata.
Acha kuota ndoto za mchana Ana. Kwa taarifa yako sasa, Alaza kina Zuu unaenda kupata mtoto.
Mtoto kitu gani? Alikwambia ukizaa na mwanamke lazima muoe nani? Mbona uko na mali ya lakini unaenda kuzaa na Madam Nice?
Unasemaje?
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun.
Yule mjinga anacheza na mimi, yaani ananichezea mimi.
Usiniambie una wivu.
Wivu mimi? Labda kwenye ndoto zako.
Wow. Vizuri. Kwa sababu sikutaka kujua kiasi kwamba ulinipenda mpaka unafikia tu unanionea wivu, si ndio?
Nikusaidie nini?
Hata kunikaribisha hakuna.
Tayari ushaingia.
Jamani, customer care hii ofisi shida sana. Okay. Mimi naitwa Eriki, nimetokea makao makuu na kuanzia leo hii nitakuwa nafanya kazi hapa. Nahitaji kuripoti.
Karibu sana. Sikujua.
Ukujua wakati unaona nilivyovaa au unajitoa ufahamu tu?
Samahani. Nilikuwa busy kidogo ndo maana.
Ulikuwa busy kujisnapu?
Umekuja hapa kufanya kazi na sio kuchezea simu. Kama unaona hii kazi haikufai, nenda kwa content creator huko mtandaoni. Na hisi ndio inakufaa na sio hapa.
Samahani.
Good. Ole wako nikuone tena hapa. Nionyeshe ofisi ya bosi wako yoyote kati ya Madam Maya au Naisi. Nahitaji kuripoti.
Oh, nenda. Ukifika mbele, ingia mkono kwa kulia. Ni ofisi ya Madam Nice. Ameshafika.
Si unatakiwa kunipeleka? Au mimi sijui protocol za secretary?
Ni huku. Madam Nice, mfanyakazi mpya amekuja.
Oh. Karibu sana.
Asante madam.
Viola, unaweza kuendelea na kazi zako. Karibu ukae.
Asante. Naitwa Eliki. Nimetokea makao makuu. Na kuanzia leo nitakuwa nafanya kazi hapa.
Oh, karibu sana. Nimeona faili lako na tunashukuru sana kwa wewe kuja hapa. Kwa short note tu tunawapa wafanyakazi sana sana sana. Kwa yule ambaye ameondoka ndio umechukua nafasi yake. Kwa hiyo karibu.
Hakuna shida madam. Nina matumaini kuwa tutafanya kazi vizuri pamoja.
Twende nikakuonyesha ofisi ambayo utafanyia wewe kazi na wafanyakazi ambao utashirikiana nao. Sawa.
Anaonekana ni mkali sana.
Naona ushaanza kuchanganyikiwa mwenzetu. Haya, nani mkali?
Umenishtua. Unafanya nini hapa?
Mimi nitoke zangu ofisini kwa Madam Maya. Nafika hapa na kusikia unaongea mwenyewe. Vipi bwana?
Basi endelea kufanya kazi yako ya kufanya usafi. Kwa nini uingilie mambo yasiyokuhusu?
Kwani mimi nataka kuongea na wewe?
Kumbe unafanya nini hapa?
Mimi niko naongea na ukuta.
Yaani huyu na mwanamume wake wana matatizo kweli.
Madam.
Lily. Uko mwenyewe? Yuko wapi?
Hajafika madam.
Okay. Sio kaida yake. Anyway, Elik, kutana na Lily. Lily, kutana na Elik. Huyu ni mfanyakazi mpya ambaye umechukua nafasi ya Lazak. Na mtakuwa kitengo kimoja. Naombeni sana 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 mumpe ushirikiano. Nitakuwepo na mwingine. Naona kabisa leo amechelewa kufika. Atakaa meza ya Lazak.
Hii hapa.
Basi nakutakia kazi njema Elik. Sawa. Niwatakie kazi njema.
Asante madam.
Next time.
Karibu kae.
Asante.
Karibu sana. Naitwa Lili.
Asante. Naitwa Eliki.
Shadows stretch across the ground, silent whispers, no one around. The air is thick, the clock ticks loud. A heart.
Nitaingiaje jamani? Sio kwa aibu nilizalisha jana. Ah, Madam Maya.
Ungefikiria kabla ya kunywa pombe namna ile.
Sikukusudia madam. Mambo yalikuwa mengi na nilikuwa nimevurugwa.
Ndio kama kutuvuruga na sisi, si ndio?
Samahani madam.
Okay. Basi dili na matokeo ya matendo yako. Unawezaje kupenda namna ile mpaka ukajizalilisha?
Ilikuwa ni ghafla sana madam. Nilipata mshtuko kwa sababu hakuna mtu aliyeniambia chochote kile. Kama ningekuwa najua, ningejiandaa kimwili, kiakili na kimoyo pia.
Sidhani kama kungekuwa na mabadiliko. Hebu ingia ndani ukafanye kazi huko.
Najitahidi kumpenda lakini hata hapendeki.
Nani huyo?
Sio huyo Viora.
Amekufanya nini? Mbona ni mtu poa sana.
Wanaume mna macho basi. Wewe unasema ni mstaarabu, wakati hapo amekuchambua kama karanga na amekuzia usiingie ofisini, we ni mlinzi, alafu unasema ni mstaarabu.
Na nyinyi wanawake mkishapita uzuri tu basi mnaanzisha shari. Na hapo ilikuwa kabla sijamjua vizuri.
He, kwa uzuri gani alionao?
Aya, niambie, amekufanya nini tena?
Nimemkuta pale amekaa peke yake. Anasikia tu anajiongelesha, ni mkali, ni mkali. Sasa mimi ndo nikamuuliza, ni nani mkali? Kanichambua. Eti oh, unapenda kuingilia mambo yasiyokuhusu, sijui nini na nini.
Itakuwa alikuwa anamzungumzia mfanyakazi mpya.
Vipi? Mfanyakazi mpya ameshakuja?
Ina maana Razaki ameondoka kabisa?
Kwani wakati tunamwaga si ulikuwepo wewe?
Maskini. Itakuwa alimpenda sana Razaki eti.
Tatizo sio kupenda. Je, alipendwa?
Hilo nalo neno.
Unacheka nini?
Acha kujifanya. Sikujua kama una machozi mengi kiasi kile. Kumlilia mwanaume mbele za watu.
Naona kwa sababu ya Ijumaa unataka kunizuia, si ndio hivyo?
Kwani mimi nilikwambia ulewe na ujizalilishe?
Nilishakwambia Viola usitangaze uadui na mimi. Sawa? Naona utangaze vita na mimi. Sasa nakwambia game on.
Unitishi kwa lolote.
Na nyie mnafanya nini asubuhi yote hii badala ya kufanya kazi? Mnataka nyie tu tunawachunga kama mbuzi, si ndio hivyo? Hebu na wewe nenda kaifanye kazi huko. Haraka. Stupid.
Mbona sijapokea faili ya data? Hakuna. Hamna.
Karibu mgeni. Naitwa Ana.
Naitwa Eliki. Asante.
Naona ofisi imeamua kututia sura mpya. Hivi Lili amekwambia kwamba ni mgeni na hana hata mwezi mmoja?
Hapana, hajaniambia.
Ni kweli. Sio mwenyeji sana. Mimi pamoja na Viola secretary.
Yule anajisnapu muda wote na simu.
Afadhali kuna mtu mwingine akaona madhaifu yake. Mimi nikiongea tu naonekana mwongeaji.
Hivi ni nani ambaye upo anafanyia kazi faili la data la Homecity?
Mimi madam, kwani kuna tatizo?
Lipo kubwa sana. Nakumbuka nilitoa maelezo kwamba nalihitaji mezani kwangu tena haraka sana.
Tayari nishamaliza.
Kwa hiyo wewe ukaamua kukaa nalo kwa sababu ni mali, sio?
Lazaki alimpatia Ana, alipeleke kwa secretary.
Nilimpa Viola alijaza kuletea madam.
Kwa hiyo nyinyi mtaendelea kutupiana mipira au vipi? Eh?
Masaa machache baada ya kuanza kazi.
Wewe, faili liko wapi?
Faili gani?
Nilikupa ujaze data. Nikakwambia ukimaliza upeleke kwa Madam Nice kwa sababu analihitaji. Liko wapi?
Imekuwaje?
Namsikiza professional secretary hapa.
Faili liko wapi Viola? Madam Nice analihitaji sasa hivi. Kwani kuambiwa kuwahi kulipeleka?
Nilimwambia liko wapi wewe?
Du. Nimelikodolea macho faili na kompyuta. Mpaka yanataka kutoka. Ah, mimi nimechoka bana. Kazi yenyewe ngumu. Niambie best. Umepata?
Jaza, leta tu hilo faili tumpelekee madam. Likitoka huko hutakuja kujaza.
Kuna nini hapa Viola?
Viola amepoteza faili ambalo alitakiwa kuingiza data na kupeleka kwa Madam Nice.
Lile nilokusaidia siku ile?
Ndiyo.
Kumbe na kazi umesaidiwa. Sasa utakusaidiaje labda?
Sawa. Hakuna haja ya kulumbana jamani. Kama una uhakika kwamba material yote uliweza kujaza kwenye kompyuta, basi kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kumfuadia Madam Nice.
Hebu sogea.
Nilipotea.
Unamaanisha nini nilipotea sasa?
Nilikuwa nimetoka nje. Sasa wakati narudi kompyuta ilikuwa imezima. Halikuwepo.
Hukusevu?
Mungu wangu. Madam Nice atatumaliza leo. Atatumiza wazima wazima.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni, but her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo. Hata dhoruba hawezi kumzuia. Endela.